Tupo shule ya sekondari Mugabe. Mbele yetu hapa kuna dada, tungependa kwanza kufahamu anaitwa dada nani?
Okay, nashukuru sana. Mimi naitwa Janeth Soka. Mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ambayo inafahamika kwa jina la Jamii Inakuhitaji Foundation, na imejikita katika kuisaidia jamii kwenye maeneo makuu matatu ambayo ni eneo la afya, upande wa elimu pamoja na uchumi na fedha. Lakini pia mimi ni mkufunzi na mwelimishaji katika jamii.
Sawa dada Janet. Tupo hapa Mugabe lakini tuna maswali mengi tunajiuliza, ni kwa nini Mugabe na isiwe eneo lingine lolote?
Okay, ni Mugabe kwa sababu ni shule ambayo mimi nimesoma hapa kidato cha kwanza mpaka cha nne, na nikatoka hapa nikaenda advance kwa shule hizi hizi, ni shule ya serikali, na kufika chuo kikuu na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tuko hapa Mugabe kwa lengo la kuambia wanafunzi inawezekana. Shule hii ya sekondari Mugabe ina changamoto nyingi sana, hasa hasa changamoto ya kimazingira. Mbele imezungukwa na barabara ya magari, nyuma kuna hoteli kubwa, kushoto kuna kumbi za starehe, kulia kuna maduka ya nguo. Yaani ni mazingira ambayo yana vishawishi sana. Kwa hiyo mimi kama Janeth Soka, nikiwa kama mwanzilishi wa Foundation ya Jamii Inakuhitaji, nikishirikiana na wanafunzi wenzangu baadhi ambao tumesoma hapa Mugabe, tumeamua kufanya hili jambo kwa pamoja kwa malengo makuu mawili. La kwanza ni kuonyesha wanafunzi inawezekana, pamoja na changamoto zote za kimazingira, pamoja na vitu vingi, pressure na mazingira kuwa changamoto, lakini ukiweka malengo, ukijiamini, ukiwa na nidhamu, ukifanya wajibu wako kama mwanafunzi, utafikia ndoto zako na kuwa mtu bora katika jamii. Lakini jambo la pili ni kuzungumza na walimu na kubwa kuwatia moyo na kuwapa matumaini kwa kazi yao nzuri wanaofanya. Tuko hapa, kuna watu ambao ni mapadri watarajiwa, kuna watu wachumi, wa takwimu, kuna watu wana mataasisi yao, watu wanauza magari, wana mambo makubwa ambayo jamii inawapokea kwa ukubwa. Lakini ukiangalia chanzo ni hapa. Tumechapwa sana, tumewahi namba, tumefundishwa nidhamu, tumefundishwa kujiheshimu na vitu mbalimbali ambavyo vimetujenga, tumekuwa hivi tulivyo leo. Kwa hiyo tunawaambia wanafunzi inawezekana, lakini tumekuja kuwashukuru walimu ambao ni wazazi wetu ambao wametufundisha kwa miaka minne katika shule hii ya sekondari ya Mugabe.
Ni vitu vikubwa sana yani umeviongea. Sasa kwa wanafunzi umewachia kitu gani?
Okay, kusema kweli huwezi kutoa zaidi ya kile ulichonacho. Kusema ukweli, kwanza tu mimi ninaamini uwepo wangu na ujio wangu ni kitu kikubwa sana. Leo nimeacha vitu vingi kwa ajili yao, ni kitu kikubwa. Lakini kikubwa maneno ambayo nimezungumza ya kutia moyo, ya kujenga matumaini. Tulifeli, tumeshai kufeli huko nyuma, tumeshafanya makosa mengi sana ambayo kuna namna yalitukwamisha, lakini hatujaamua kukwama, tulinyanyuka tena na kuendelea mbele. Kwa hiyo nimewaachia kujiamini na kuwa ngangari, yani bold, strong enough katika changamoto zozote, hakikisha unapata ushindi. Lakini kubwa ni kuwapa motisha, kwa sababu tumegawa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri, namba 1, namba 2 na namba 3 kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4. Hii kuwakumbusha lazima ufanye vizuri, uwe bora, uongeze juhudi, utaonekana na utafika mbali. Lakini si hivyo tu, upande wa nidhamu pia tumetoa zawadi kuwaonyesha kwenye maisha bila nidhamu hatuwezi kufika popote. Kuna zawadi za uongozi bora, head girl, head girl, kuwatia moyo. Uongozi unaanzia chini, lazima uanze kidogo kidogo, unaenda unapanda na kukua. Kwa hiyo kikubwa kuweka ule umoja, kuonyesha inawezekana, lakini pia kuwaonyesha kwamba moyo wa shukrani ni muhimu zaidi. Leo tumefanya sisi.